Chabo ni tatizo la afya ya akili. Kupiga chabo, unajua kupiga chabo wewe? Mwanasaikolojia abainisha kwa kina na wanaojifungua wapaza sauti. Hii habari inaendelea kwa urefu ukurasa wake wa 7. Sasa kwa nini wamehusishwa wanaojifungua?
Ndio.
Wamehusishwa wanaojifungua kwa sababu kuna taarifa iliripotiwa kwamba kuna kituo kimoja cha afya.
Ndio.
Akina mama wanavyoenda kujifungua, kuna baadhi ya watu wanaenda madirishani kwenye hicho kituo cha afya.
Mleleba, eh?
Yaani kilichopo
Wanapiga chabo.
Okay.
tena hiyo ni mkoani Tabora.
Tabora
Ndio.
Tabia mbaya sana hiyo.
Yes, Tabora kuna kituo cha afya ambacho hakina uzio.
ila tabu.
Ndio.
Ndio.
Sawa sawa, eh? Ehe, kwa hiyo kutokana na kwamba hakina uzio, vijana tena ni vijana ndio ambao walitajwa
Ndio vijana.
Vijana wa hovyo hao.
Ndio.
wanatumia fursa hiyo kupiga chabo.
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 Sasa watu walikuwa wanauliza unapiga chabo ili iwaje? Yaani unataka uangalie
Mtu hayuko kwenye starehe pale, mtu yuko
Ujifunze nini?
Ndio.
kwenye maumivu. Wewe unaenda pale unafanya nini yani?
Kabisa.
Unapata nini pale?
Unajua
Maana mtu angekuwa kwenye starehe tungesema labda una namna zako mwenyewe. Lakini hayupo kwenye starehe mama anayejifungua.
labda
Wewe unaenda kupiga chabo unataka nini?
ndio. Na hapa bila
Hao ndo wale vijana ambao wanaamka asubuhi wanaanza ndio inawezekana.
mambo ya Loki anayosema Godbless Lema. Unaweza kuona walevi tu hao. Hawa wametuchafua vijana hao.
Wala hata sio walevi, nakwambia wala hata sio walevi.
Hadi kama timamu zako unaanza kufanya hilo jambo.
Sio walevi, ujue. Lakini sasa unaenda kupiga chabo leba.
Hospitali. Leba.
Leba kule mwanamke anayejifungua yuko kwenye maumivu, yani hata kama unataka starehe pale, hakuna starehe yoyote utaipata.
mtu anayejifungua.
Utaipata starehe kwa mtu ambaye yuko na maumivu ama unataka nini yani?
Labda nataka angalie mambo yanakuwaje.
Huwa yanakuwaje? Unajua Watanzania ni wadadisi.
Yatakusaidia nini wewe?
Watanzania ni wadadisi sana.
Vijana wa ovyo sio kidogo yani.
Sasa
Lakini hizi ni miongoni mwa tabia za hovyo kabisa hizi.
kabisa kupiga chabo.
Yaani yeah, kuwa na vijana wenye tabia za namna hii kusema ukweli inahatarisha sana.
Yes.
Gonjwa wa afya ya akili yule.
Yaani kijana kama huyu anaweza kuwa na future ya maisha kweli?
Utakuwa na vitu vya maisha, una tatizo la afya ya akili.
Anaweza kukaa labda kwenye mkutano na akaongea hoja ya msingi ya kujenga nchi, mambo ya maendeleo kweli?
Huyu hamna.
Hapa tutasubiri sana, hatutampata.
Huyu hamna.
Sema ina maana hospitali pia hata walinzi pia hakuna, si ndio?
Yani by the way,
Yaani kwamba si atakuwa anazunguka zunguka mlinzi.
ndio, na mbaya zaidi ni kwamba kituo kenyewe kina shida, yani bado huo uzio na nini, na ndio maana viongozi wao wameahidi kufanyia maboresho.
Haupo.
Lakini sasa uwepo wa hiyo tabia hao vijana ambao wanafanya hivi ndio kubwa zaidi.
Wapiga chabo Na
Huko tunakoishi pia mambo jamani.
Ndio.
hata gesti za uchochoroni, nyumba za kulala wageni.
Ndio. Ndio.
Sasa hicho kisa bana.
Hata pia hizi nyumba tunazoishi mtaani.
Wapi hapo?
Ndio.
Umeona mambo hayo?
Mimi nakwambia hata hizi tunazoishi hizi
Uwe makini.
Ndio.
zina mambo ya ajabu, acha kabisa.
Kutana na madirisha ya aluminium afu ndani kule hamjapiga loki, maskini ya Mungu labda
Yeah.
Ndio.
mmesahau.
Ndio mambo magumu.
Tunawasukuma kidirisha pale huyo.
Anaendelea kupiga chabo.
Kuna mpiga chabo mmoja alikuwa yeye hiyo tabia amejizoesha sana.
Wapi mjini hapa?
Mjini hapa hapa ni miaka ya muda kidogo. Sasa yule bwana kuna siku moja alienda kupiga chabo mahala fulani. Sasa alipoenda kupiga chabo, kumbe aliwekewa mtego. Watu walishamjua tabia yake. Kwa hiyo yule bwana ambaye ameenda kupiga chabo pale, yule wa ndani alikuwa ameshajiandaa.
Anayepigwa chabo.
Alienda kupigwa chabo yule. Alikuwa amejiandaa. Alitengeneza sindano fulani ndefu ndefu hivi. Sasa yule bwana alipoenda kupiga chabo hivi, akamchoma hivi kwenye jicho. Sasa alikuwa anachungulia kwa jicho moja, maana kile chabo la jicho moja. Akamchoma hivi kwenye jicho. Alipomchoma hivi kwenye jicho, unajua yule mpiga chabo alisemaje? Alisema, amezima taa. Nani amenielewa? Nani amenielewa?
Muhuri wa moto.
Yaani ile sindano ilivyochoma kwenye jicho tu,
Ikamezimwa taa.
akasema wamezima taa. Hawajazima taa, wamekutoboa jicho uone.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.